Oh, ni mara ngapi unakunywa dawa?
Kunywa saa moja.
Hii ni mara ngapi au siku ngapi unatumia dawa?
Hii ni wiki ya pili.
Wiki ya pili. Okay. Unazungumziaje wiki mbili?
Niko vizuri. Hizo wiki mbili naona niko vizuri, naendelea vizuri.
Kaa hapa. Unasema huko vizuri.
Niko vizuri. Naendelea vizuri.
Maana yake nini?
Kwamba zile changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo saa hizi sizioni.
Changamoto ngapi ambao huzioni?
Kwa mfano kujisikia kizunguzungu, muda mwingine kutokwa na jasho jingi hasa wakati wa usiku, muda mwingine kuwa najisikia kichefuchefu, lakini
Wote hamna. Una umri wa miaka mingapi? 29. Nafikiri ni umri unaweza ukafanya tathmini. Ukifanya tathmini vizuri kabla ya ujani wa dawa zetu huko nyuma na kutokea uanze dawa zetu hadi leo, kwa mtazamo wako umepata asilimia ngapi ya mafanikio?
kwa mtazamo wangu naona nimepata asilimia kama 100.
Kama 100 kwa mtazamo wako. Okay, ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Form 4.
Half form 4.
Ndio.
Umeajiriwa, unafanya kazi mwenyewe?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa. Okay. Ikitokea umepata mstari mmoja, kwa maana umepata negative,
Ndio.
kuna kitu cha kujifunza
Ndio kipo.
kipo? Kwa nini ujifunze sasa?
Kwa sababu miaka yote toka nimekuwa sijawahi kupata ushuhuda wa mtu kapona ukimwi.
Hujawahi?
Sijawahi kupata ushuhuda wa mtu ambaye namfahamu mimi kafanikiwa kwa kupitia dawa za asili.
Hujawahi.
Sijawahi. Lakini toka nimeanza kukusikia wewe na mtu kanishuhudia, kanipa uthibitisho, itanifanya kuziamini dawa za asili.
Cha kujifunza, utaanza kuamini dawa za asili. Karibu karanga bwana, mimi natafuna sana karanga.
Asante.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako cha kujifunza ni kuamini dawa za asili tu, ndio utakuwa umejifunza.
Ndio.
Kwa nini uamini dawa za kizungu?
Sababu miaka mingi watu wakiwa wanatumia dawa hizo za kizungu, lakini mafanikio yanakuwa hayaonekani au matokeo yanakuwa hayaonekani. Mara tunasikiaga kuna chanjo, kuna vidonge vya kuzuia, lakini maambukizi bado yanaendelea.
Maambukizi bado yanaendelea kuwepo, au kwa sababu watu wanatumia ngono zembe? Hilo sio sababu.
Hiyo nayo inachangia, lakini pia hata dawa wanazosema za kutumia kuzuia nazo inawezekana hazisaidii.
Hazisaidii.
Ikitokea umepona,
Ndio.
Msigwa na zawadi gani?
Kiukweli hamna thamani ya kumlipa mtu kuokoa uhai wako,
That's true.
sababu mtu anayeokoa uhai wako ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Na sasa ni kukuombea uishi miaka mingi ili uzidi kuwasaidia watu wengi zaidi.
Kuniombea niishi muda mrefu, nizidi kuwasaidia wengine. Tu, una mke?
Ndio.
Mke wa kuoa kwa misingi ya kiimani au mke kwa maana ya kuitana mke mume?
Kuitana mke ila naishi naye.
Kwa nini muoe sasa?
Taoa tupo kwenye process.
Process zina nguvu wakati unaishi naye. Kama maziwa unapata, kama nyama unapata, unaoa ya nini sasa? Halo? Haya, asante. Niko sikupenda mteremko huko. Au mahari ni nyingi sana.
Hapana, mali sio nyingi sana.
Basi zawadi yangu bana, nenda kaoe, kamuoe binti wa watu. Wewe shukrani yangu mimi kunishukuru wewe, kamuoe. Katoe mahari kwao uoe, kwa sababu sijui una imani gani, lakini ukioa unakuwa na baraka fulani.
Ndio.
Kukaa na mke na kukaa na hawara ni vitu viwili tofauti. Mtu akisema huyu ni mke wangu ina uzito fulani. Kusema huyu hawara yangu ina dharau fulani. Kwa hiyo Mungu akusaidia. Halo. Nipe dakika 3 tu. Mungu akusaidia. Nimepata negative nzuri sana.
Asante.
Nzuri mno. Kwa hiyo usirudi kwangu kabla hujaoa. Kama una mahari tutakuchanga. Kaoe bwana. Usikae bila kuoa.
Asante.
Kaoe uishi kama mke na mume. Usiishi kama mtu na hawara yake. Haina heshima hata kidogo.
Ndio.
Maisha yenyewe mafupi haya.
Ndio.
Bora mkose chakula uko na mke ndani kuliko kukosa chakula una hawara ndani. Unajua ile unapotoka anakuombea, kuombewa na hawara na kuombewa na mtu mke wa halali. Nafikiri hata Mungu anatizama ile uzito wa mtu anayeomba. Nafikiri maombi ya mvuta bangi na mnywa pombe na sio kunywa, nafikiri yana tofauti. Anaweza akawa sawa. Haya bwana, kila la heri.
Asante.
Kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako.
Ndio.
Lakini ushauri wangu mimi kama T.R.Msigwa, niombee kweli, lakini kaoe.